Hii ni baadhi ya kipindi kingine, mpenzi mtazamaji, baadhi ya vipindi na matukio. Labda hujaiona matukio kama haya, matukio kama haya. Kumbuka tukianza kipindi nilikuarifu ya kwamba mpenzi mtazamaji, matukio kama haya ya kumvisha mtumishi wa Mungu vazi rasmi. Pia kuna ingine tunaita kola. Hii nayo ni baadhi ya vitu ambavyo huashiria tu ya kwamba wakati unavishwa, mpenzi mtazamaji, inaashiria ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni askofu, wewe ni askofu kamili, wewe ni askofu kamili. Inaashiria kwamba unapovishwa hii kola iko na maana yake, iko na umuhimu wake, iko na maana yake, iko na umuhimu wake. Huyu ni mchungaji Pastor Douglas. Hiyo ni kola, tunasema ni kola na inapendeza, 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 inapendeza kuona matokeo kama haya. Huyu ni mchungaji Askofu David Yanga. Sikia leo ameweza kupata mavazi rasmi ya kazi, mavazi ya kuvunja mapepo, mavazi ambayo kupitia tu kwa mavazi kama haya atakuwa anaombea wagonjwa, atakuwa anahubiri Injili, atakuwa anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu kila mahali anapopita. Itakuwa inaashiria kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, mteuliwa wa Mungu, anayefanya kazi ya Mungu. Tunasema Mungu mwenye kubariki, Mungu mwenye kuwezesha, mwenye kuleta imani, furaha, mjalie mtumishi wako, mchungaji Askofu David Yanga anapofanya kazi aifanye kwa upendo utokao kwako, aifanye kwa roho itokao kwako. Watumishi wa Mungu, naweza kuona huyu ni mtumishi wa Mungu Pastor Tony, ako na furaha, anacheza. Pastor Douglas anacheza. Mke wa Pastor Tony pia ako pale, mke wa askofu pamoja na hao ni wachungaji na wake zao, wamefurahi, wanashangilia kwa tukio kama hili. Si rahisi, si rahisi mpenzi mtazamaji, na si lazima, lakini ni kwa upendo wake Mwenyezi Mungu. Wakati Mungu anakupenda, anakutumia pia, utaona ya kwamba watu pia watakupenda. Askofu anasunguka tu akisalimia watu, akiambia asante, asante. Huyu ni mtumishi wa Mungu, mchungaji Tony, ambaye ako na furaha, ako na furaha, anacheza tu. Nasema asante sana. Mwenyezi Mungu pia akulinde mchungaji, mtumishi wa Mungu Pastor Tony, na kuchalie kwa matukio kama haya. Nasema asante mtumishi wa Mungu Pastor Douglas, pia Mungu afanye hivyo hivyo. Wake wachungaji pia Mungu afanye hivyo hivyo. Nasema asante, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Na wote unaona tu hao, mpenzi mtazamaji, ni waimbaji pia wako wanaimba, wamefurahi. Sikia leo watu wanaimba wamefurahi, watu wanaimba wamefurahi, watu wanaimba wamefurahi. Sherehe kama hizi hakika, sema asante sana kwa Mwenyezi Mungu kuweza kuchalia wote walioweza kufika mahali hapa. Na mkumbuke tutakuwa na mulo pia, tutakuwa tunakula hapa mahali hapa, tutakuwa tunakula hapa. Hatujakuja kulia, hatujakuja kuomboleza, bali tumekuja kusherekea, na nasema ni asante kila mtu aliye mahali hapa. Unaweza kuona tu kwa kuimba, kwa kushangilia, kwa kucheza cheza, kwa furaha tu. Hawa ni watumishi wa Mungu. Huyu ni mke wa mchungaji Pastor Tony. Huyu anainua mkono huu Unaweza ona tu, nasema asante sana. Pia kwa wake wachungaji nasema asante sana kwa Mwenyezi Mungu kuweza kuwajalia kuwa na roho nzuri, kuwa na roho kama hiyo si rahisi, si lazima, si kawaida. Na siku ya leo nami nasema asante sana Mwenyezi Mungu kuweza kunijalia tu kama mwana Enoch kuweza kufika katika kaunti hii, kuhakikisha ya kwamba watazamaji mnapata mambo yaliyo ya haki, yaliyo ya kweli kwa sherehe ya leo. Bado ni mapema mapema. Bado ni mapema mapema. Bado ni mapema mapema tu mpenzi mtazamaji. Bado ni mapema mapema tu mpenzi mtazamaji. Na ni vizuri wakati unaona matokeo kama haya, nami nasema asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Endelea kutufuatilia tu. Wacha nikakupeleke moja kwa moja mpaka kwa mtundo tu. Watumishi wa Mungu wanapoimba, pia ni vizuri kwangu kuweza kuwapea fursa ukaweza kusikia wanaimba nini kutoka kwao, wanaimba nini, ukaweza kubarikiwa kwa nyimbo. Usiseme tu omwana wa Enoch ulisema sana, tulitaka kusikia wimbo pia, lakini ukasema sana. Nimeacha kusema sana. Basi pokea wimbo, pokea mtundo na matokeo zingine, na Mungu atakuwa anakubariki katika mtandao wa Zion City Eldoret. Nimefika nami nasema majina yangu usisahau kuniita mwana wa Enoch. Asante Mungu kuniwezeshea, kunifikisha, nasema asante.